Mpatie Bwana sadaka makofi. Ningeomba uweze kukaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya, ameni. Inapendeza. Bwana asifiwe. Napenda kusema ya kwamba katika uwepo wa Mungu kunayo furaha jameni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme hivi, hakuna kitu kibaya katika maisha kama kukaa mahali halafu uje uambiwe ya kwamba haujulikani. Hakuna kitu kibaya kama wewe kudhania kwamba wajulikana halafu uje usikie tu useme ya kwamba wewe hautambulikani, hujulikani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachoumiza kama hivyo. Mathayo 7:21, Mathayo 7:21 inasema, si kila mtu anaambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Alafu anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kibaya ya kwamba kudhania ya kwamba wajulikana, kutambulikana, halafu ambayo ya kwamba sikujui. Si kwamba hakujui, lakini ya kwamba haufit kuwa kati ya wale ambao wanaitwa wanakondoo. Bwana asifiwe. Wengi sana tunamwabudu Bwana, wengi sana twamtafuta Bwana, lakini mioyo yetu iko mbali na Bwana. Haleluya. Wengi wanamtafuta kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa leo hii unapata ya kwamba si wengi ambao wamejitoa kwa kazi ya Mungu, maana wanamtafuta tu wakati kuna taabu. Anasema hata kama una upako namna gani wa kuweza kutoa mapepo na kufanya miujiza yote kwa jina la Bwana, lakini ambayo italidhihirisha ni kwamba je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, je, jina lako latambulikana? Haleluya. Yaani hakuna kitu, hili andiko huwa lanitishia sana na linanitia hofu. Bwana asifiwe, ya kwamba ufanye kazi yote halafu Bwana aseme sikukujua. Haleluya. Mimi ni ombi langu ya kwamba tumalize safari vizuri. Bwana asifiwe. Mwambie jirani tumalize sote safari vizuri. Isifikie mahali ambapo atafika aseme ndio ulitoa mapepo, ndio ulifanya miujiza yote, lakini sikutambui. Wengi wanadhani ya kwamba kwa kiroho ni kutoa mapepo. Ukiona mtu anatoa majini kwamba watu wanafanya miujiza ndio kiroho. Sivyo. Bwana asifiwe. Special ishara huwa zinaambatana wale wanaoamini. Kwa hivyo kama unaamini, Bwana asifiwe, ishara zinaambatana nini na wewe. Lakini si wote wasemao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu. Kuna kriteria inasema ya kwamba bali wale wanipendao. Je, unampenda Bwana? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, je, unampenda Mungu ama unapenda miujiza? Haleluya. Je, hivi vyote vikiondolewa kwako, kile ambacho vitafuta vikiondolewa kwako, je, utazidi kumpenda? Haleluya. Wengi wanamtafuta Mungu kwa vile vitu anavyopeana, hawamtafuti Mungu kwa ni Mungu. Na Mungu anatafuta wale ambao watampenda kwa moyo wao wote, akili zao zote na nguvu zao zote. Haleluya. Anajidhihirisha kwa wale ambao wanampenda yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ningeomba unisaidie kumweleza jirani yako, je, mpendwa, ni kweli wewe unampenda Mungu ama unapenda vitu vyake? Haleluya. Je, amekujibu? Bwana asifiwe. Tunampenda kweli ama tunavipenda hivyo vitu vyake? Anasema katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari ule wa 9, Wakorintho wa kwanza 2:9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona Wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hivyo Bwana anaangalia moyo wako mpendwa, kama kweli wampenda. Kuna vitu umeviomba washindwa, mbona sivipokei, mbona? Lakini Bwana ndiye ajuaye kama kweli moyo wako umwelekevu kwake ama kwa vile vitu ambavyo vitafuta. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wameandikwa kazi kanisani, haleluya, na wako pale hawana budi ila lazima wawe pale. Bwana asifiwe. Na kuona kwamba basi mimi niko kanisani kila wakati, hata bila shaka mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu anaangalia moyo wako. Huenda uko pale kwa sababu tu ile check. Bwana asifiwe. Huenda uko pale wafanye ili kwamba utaseme hey, huyu ni mpendo wa Mungu, lakini anachokiangalia ni moyo wako. Wanadamu hutazama nje, unaweza kuona mtazamo wako ni wa kiroho, lakini ndani ikawa si roho. Bwana asifiwe. Tutembeapo tukapo, basi si kimwili tu, Bwana asifiwe, lakini tu inapojidhihirika huku roho yako ambapo kiroho, hata huko ndani uwe kiroho. Bwana asifiwe. Kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na mwili ni mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kayatambua ya kwamba haya yote kumbe kutembea mpaka tumalize hii safari haitawezekana kwa uwezo wetu. Zakaria 4:6 inasema si kwa uweza, si kwa nguvu, bali kwa Roho wa nani? Wa Mungu. Ndiposa Bwana akawaambia wanafunzi wake, subirini mwanzo mpaka pale mtakapokea uweza kutoka juu. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Haleluya. Walipokea Roho wa Bwana, akapatia nguvu, akapatia uweza. Bwana sifiwe. Na ndiposa wakaweza kwenda kila mahali wakimhubiri. Maana mara ya kwanza ni kweli walitembea na Yesu, lakini hawakuweza kukiri ya kwamba huyu publicly ya kwamba tunampenda. Ndiposa Petro ajapokuwa alikuwa na Yesu akasema kwamba angalia, yeyote atakayekugusa wewe, napambana na yeye. Lakini kumbe hakujua ya kwamba siko uwezo wa mwili. Haleluya. Na alipotishika kuona Yesu ameshikwa, akajua mambo yamekuwa serious haya. Akajambia angalia sasa, si wewe ndio ulikuwa na yeye, huyo huyo ambaye alikuwa na ujasiri wa kubeba mapanga mpaka kukata watu masikio. Akasema simjui. Haleluya. Lakini hata mtazamo wako, kutembea kwako kwa na yeye, simjui huyu. Haleluya. Hata simjui kabisa. Hadi alimkana. Napenda mahali sema kabisa, simjui mtu huyu, simjui. Alimkana. Haleluya. Aliposikia jogoo la wika mara ya tatu, akajua fika kwamba mimi nifanya nini? Nimekosa mimi. Lakini hakurudi akamwambia, wapendwa, sikieni, niliwadanganya, mimi namjua. Haleluya. Kwa nini? Mamlaka, nguvu hazijakuwa ndani yake. Ndiposa Yesu alipoinuka akamwambia, angalia, hamtaweza kuwa nihubiri kwa nguvu hii zenu. Hivi sasa ngojeni, subirini mwanzo mpaka pale mtakapokea uweza. Bwana sifiwe. Wapendwa, safari ya wokovu pasi usaidizi wa Roho Mtakatifu inakuwa vigumu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Pasi msaada, mwambie jirani, pasi msaada inakuwa vigumu. Na Yesu akasema katika Yohana 14:16 hadi 18. Yohana 14 mstari wa 16 hadi 18, akasema ya kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? Kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali nyinyi mnamtambua. Kwa nini? Maana anakaa kwenu naye pia atakuwa ndani yenu. Haleluya! Kwa hivyo anasema kwamba mstari 18, sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Bwana hajakuja aondoka, amekuja akae na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa uambie jirani yako ya kwamba msaidizi wangu amekuja. Haleluya. Kama itawezekana na kile tuandike hapo juu, msaidizi wangu amekuja. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji sasa msaidizi anakuja asaidia mtu anayefanya kazi. Haleluya. Roho wa Mungu haji kwako kupaka mafuta ama kutoa juu yako ili kwamba ukae.
Upendo unadhihirishwa kadri unavyoendelea kutenda kazi, unapokea neema zaidi. Roho wa Bwana alipokuwa juu yao, walienda wakahubiri Judea na kila mahali wakimshuhudia Yesu. Wakristo wengi leo hii nilisema ya kwamba haja gani kanisa lijazwe na Roho Mtakatifu na hawajui kazi ya Roho Mtakatifu ni gani? Haleluya! Cha kwanza, Roho wa Bwana anakupatia uwezo wa kumshuhudia Yesu Kristo. Mimi na wewe tuko hapa ni wajumbe na twastahili kwenenda tukapate kuleta mavuno. Bwana asifiwe. Haleluya. Yohana 15:16. Mwambie jirani, lazima tuvune. Hii ndio kazi tulionayo jameni. Inasema hivyo Yohana 15 mstari wa 16, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, yakikaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru nyinyi mpate kupendana. Haleluya. Tumepewa jukumu la kwenda kuzaa matunda. Haleluya. Wapendwa, sheria hii na maagizo haya msiyachukulie mzaha. Unajua mara nyingi tukisema kwamba tuende tukachukue matunda tukazae, wengi sana wanaona kwamba hii ni si kazi yangu, hii ni kazi ya mchungaji, hii ni kazi Tuna matunda ambayo Bwana anayahitaji kutoka kwangu na wewe. Ndiposa wengi tunaomba, na siri hii ambayo inatupatia urahisi, funguo ya kupokea kwa Mungu hatuitekelezi. Haleluya. Muulize jirani yako, tangu ulipookoka ni wangapi umewaleta katika wokovu? Sisemi mshirika, sisemi mshirika umeenda mwambia mshirika mwingine atoke. Nakwambia ni nafsi gani umeiokosha ambayo kweli, haleluya, ikaokoka, ukamwambia kwamba aingie kwa Bwana na ukasha kwamba huyu ametulia. Hata achana tu watu ambao wameokoka. Kuna wengi sana wako ambao tukiuliza hata hajui kanisa lao li wapi. Anasema tu ameokoka, ukimuuliza hata hajui. Je, umefanya nini kwa ajili yao? Bwana asifiwe. Na tukazae matunda. Mwambie jirani, tuzae matunda. Sasa wiki jana nilikwambia kwamba Roho Mtakatifu ndiye mbebaji wa mpango na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Roho wa Mungu ndiye anayebeba mpango na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Pana mahali ambapo Mungu anataka wewe ufike, lakini kwa akili zako wewe hawezi kutambua. Haleluya. Waweza dhania kwamba labda kwa akili yako mahali ulipo ndipo tayari Bwana amepanga uwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiposa wengi huwa wanakosea, wanaona kwamba Bwana akiwapatia. Ndiposa niliwaambia mfano wa ile man. Bwana asifiwe. Ile clip ambayo tuliweka kule kwa mtandao. Bwana asifiwe. Na yule mchungaji akawa anasema ya kwamba, si mchungaji kama sio ni mchungaji we, asema kwamba Bwana anasema ya kwamba tupe leo chakula chetu cha kila siku. Na hapa ndipo wengi twakosea. Haleluya. Tukipokea kwa Bwana twakumbatia kile tulichopewa, twasahau yule aliyetupatia. Haleluya. Tunamwomba Mungu, tukipokea twakumbatia kile tulichopewa, twamsahau alifanya nini aliyetupatia, kiasi ya kwamba wasikie kwamba mchungaji leo siji nalisha ng'ombe wangu, leo siji mchungaji niko shambani kwangu, leo siji mchungaji nataka nipike, leo siji mchungaji mtoto wangu hataki, anasumbua kila wakati. Sasa inafanya ile baraka uliopewa kana kwamba ni laana. Haleluya. Bwana sikia wapendwa, wengi wamegeukia kiumbe wakaanza kukiabudu badala ya kuabudu yule aliyewapatia na kuumba viumbe vyote. Unamwomba gari, gari ikija sasa umegeuka, upendo wako wote uko kwa gari sasa, kiasi ya kwamba wakati Bwana anakuita anakuambia ni wakati wa ibada, leo siwezi kuja, gari yangu ina pancha na siwezi kuja maana sina amani mpaka hii pancha itengenezwe gari yake. Bwana asifiwe. Sasa upendo umeshift.
Haleluya! Leo sisi acha duka langu wapendwa, ikiwa haki yetu haitazidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo, maandiko yanasema hakika hatutaona ufalme wa Mungu. Haleluya! This is a test to most of us. Ikiwa Mjomba Athumani Abdalla atafunga duka lake kubwa lenyewe ya mamilioni ya pesa, amua aende akaabudu Mungu wake. Lakini wewe mlokole ulojazwa na Mungu unaongea kwa ndimi hivi majarano, mchungaji, wateja wamejaa sahi, Bwana amenifungulia mlango. Ukitaka mtu ambaye anaweza fanya kazi 24/7, Jumapili mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Jumatatu, ni Mkristo. Haleluya! Ukitaka kuandika mtu kazini kwako ambaye anaweza fanya kazi hata kama ameokoka, ambaye unajua huyu atapeana sababu asiende kule afanye kazi yako, mwite Mkristo. Haleluya! Naongea na watu hapa. Bwana akasema hawezi kuwa na bwana nini? Wawili. Hawezi kuwa na bwana wawili, utampenda huyu na mmoja umchukie huyu. Je, vikiondolewa vile vitu havitaka, utazidi kumwabudu Mungu? Haleluya! Maana kweli wampendao Bwana, maandiko yanasema jicho halijaona, sikio halijasikia, wala havijaingia ndani ya moyo mwanadamu yale Mungu aliyompangia mwanadamu. Give us our daily bread. Kila siku Bwana anasema inajisumbukia na mambo yake. Haleluya! Yaani maana yake ni kwamba anataka kila siku umtegemee yeye. Haleluya! Kama jana nilikupatia hiki, nina uwezo kupatia kile wakitaka bado. Lakini wengi tukipokea ni basi. Ndiposa Wanaisraeli walipopewa mana wakawa wanachukua wanaifundika, asubuhi ifika imeoza, Bwana amewapatia ingine. Anaambia sivyo, formula yangu sio. Ni kwamba kesho yako maana huijui, mimi najua kuna kitu nimekipanga kwa ajili ya kesho yako. Haleluya! Mwambie jirani yako tumtegemee Mungu. Sasa Roho wa Bwana anatuwezesha. Kwa nini? Kitabu cha Mithali 29:18, Mithali 29:18 inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, wanaacha kujizuia. Haleluya! Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Haleluya! Kwa nini hauna maono? Haujui kesho yako kuna namna gani? Haujui kwamba panaye ambaye anajua kesho yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikipatikana leo tuwavipanga leo sasa. Sisemi ya kwamba ni makosa kuwekeza. Nachosema ni hiki ya kwamba ni makosa kukumbatia kile kitu na kukosa kuamini kile ambacho Mungu amekinena. Haleluya! Ni hekima kuwekeza. Jina la Bwana barikiwe. Lakini itakuwa makosa ya kwamba akili yako na mapenzi yako ya shift kutoka yule alikupatia mpaka uanze kwa kile ambacho nini kimpatia. Sikia, nikupatia simu sahihi. Bwana sifiwe. Nikupatie hii simu, halafu upendo wako kwangu ugeuke uanze kufanya nini? Uende kwa hii simu. Bwana sifiwe. Kiasi ya kwamba kila siku tutapatana majira fulani tuongee. Leo nikupatie simu, kesho nikwambia njoo tupatane, unaambia nini? Niko busy kidogo, kuna watu tuongea nao. Lakini ulikuwa hauna simu. Tulikuwa tupatana kila wakati na majira. Sio mnaelewa wapendwa? Masaa fulani tupatana kama kawaida. Hii ndio imejenga uhusiano mimi na wewe. Nikaona kwamba kwa sababu ya uhusiano wetu kuna kitu nataka hata yale ambayo hujayaomba ninakupatia. Alo, nasikia? Maana Mungu anajua kilicho moyoni mwako. Kwa hivyo anaangalia huyu kwa sababu anataka ukamili. Kuna mambo ambayo hata yeye najua hajayaomba. Amen. Na kwa sababu ya huduma yake kanisani, kwa sababu ya kunipenda kwake, Bwana sifiwe, anaangalia anasema huyu hata kama hajaniomba gari nampatia gari. Haleluya. Hata kile anaangalia huyu kwa sababu na kitu fulani anakiomba nitampatia. Amen. Hasa kupatia kwake Mungu ile simu ama ile gari ama ile nyumba ama kampuni, si wewe sasa utoke uanze kwamba kuitumia kampuni.
Anachotaka ni kwamba uhusiano wake na wewe uzidi kuwa zaidi, yaani umkumbatie zaidi. Hicho ndicho Mungu anataka. Haleluya! Ndiposa leo hii wengi twakosa kwa Bwana, maana twaomba makosa. Unachokitaka Mungu anaangalia moyo wako, anajua kwamba akikupatia hicho kitu hautarudi kwake wewe. Halo. Na ndiposa wengine kwa rehema za Mungu vitu vingine vyakatazwa, Mungu anavizuia, si pepo, anavizuia. Maana anajua akikupatia amekupoteza wewe, hicho kitampoteza kabisa. Mtu aseme amina. Kwa hivyo twahitaji usaidizi wa Roho wa Mungu. Mwambie jirani, twahitaji usaidizi wa Roho wa Mungu. Huu Roho Mtakatifu ndiye mbebaji wa mpango na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Anasema katika Yoeli 2:28 na 29, anasema ya kwamba basi hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Haleluya. Yeah. Pasi roho wa Bwana wapendwa, itakuwa vigumu. Bwana asifiwe. Itakuwa vigumu kuelewa mpango wa Mungu kuna namna gani. Yesu akasema ya kwamba nayo mengi sana. Sikia Yohana 16 ukianza 12. Yohana 16:12 hadi 14 inasema, hata bado nikanayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Bwana asifiwe. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kweli, kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Juzi nadhani nilimalizia hapa nikamwambia ya kwamba kazi ya Roho wa Bwana cha kwanza ni kufunulia mpango wa Mungu. Unapofungua maandiko anakuelekeza kile cha kufanya. Cha pili, hata kama una upako namna gani, hata kama Roho wa Bwana amekutia mafuta namna gani, ni kwamba baada ya yote sifa zarudi kwa nani? Kwa Mungu. Hicho ndicho Roho wa Bwana ukifanya. Ukiona mtu anatekeleza na sifa anajichukulia yeye, jua kwamba Roho wa Mungu si anatenda kazi ndani yake. Maana huyu Roho wa kweli anachokifanya ni kwamba anamtukuza Yesu. Halo, haleluya! Hii ndio kazi ya Roho wa Bwana. Ndiposa unapata aliyejawa na Roho, kriteria ambayo utapata ni mtu mwenye upole. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu, tunaendelea leo. Roho Mtakatifu hutuwezesha kuwa imara katika utumishi wa ufalme. Roho Mtakatifu hutuwezesha kuwa imara katika utumishi wa ufalme, hivyo kuhakikisha utimilifu wa thawabu zetu. Wengi wanaanza alafu wanakata tamaa katikati, wanashindwa katikati. Haleluya! Kwa nini? Hakuna msaada, hakuna. Ukiona mtu anavunjika moyo, anakata tamaa katikati, ni kwa sababu nguvu zake ni chache. Wengi wameanza vizuri na kazi ya Mungu, lakini wakavunjwa mioyo, hawakuweza kustahimili. Kwa nini? Roho wa Bwana hakuwa nao. Ndiposa jaribu dogo tulikiga, basi wokovu na chana nao kwa kuwa vina maana. Kwa nini? Huyu msaidizi hayuko, na ndiye ambaye anatusaidia mimi na wewe tuende hii safari mpaka tukamilishe. Kuna kitu cha ukamilisho. Bwana asifiwe. Anayestahimili mpaka mwisho ndiye anapokea thawabu. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Anayestahili mpaka nini? Mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Katika majaribu bado uko. Angalia, tuangalie kitabu kile cha Luka 22 28 30. Luka 22 28 30. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. He, he. Yesu anasema hivi, nami nawawekea nyinyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na uketi katika viti vya enzi, huku mkihukumu kabila 12 za Israeli. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 26 na 22. Matendo ya Mitume 26 22. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, huyu ni Paulo, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Kwa kuwa nimepokea nini? Msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Twahitaji msaada ya kwamba udumu katika ujumbe ule, kusimama without compromise, ni msaada wa Roho Mtakatifu. Na tu katika majira ya Roho Mtakatifu, wapendwa, lazima tutambue ya kwamba katika majira tulio ni ya Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye ndiye ambaye anatuwezesha mimi na wewe kuyakamilisha haya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana ama Roho Mtakatifu hutuwezesha kutembea katika uungu. Katika nini? Uungu, in the supernatural. Hivyo kutiisha, subdue, kutiisha maadui zetu chini ya miguu yetu. Roho Mtakatifu hutuwezesha kutembea katika uungu. Haleluya! Hivyo kutiisha maadui zetu chini ya miguu yetu. Kuna vitu ambavyo wahitaji Roho wa Bwana kuvitisha chini, to subdue the power of the enemy. Haleluya! Wengi tunatembea kweli, lakini kwa sababu basi Roho Mtakatifu tunakosa nguvu. Haleluya! Nasikia mtu kwa sababu amesikia mahali fulani kuna waganga, pana wachawi, pana watu, anashindwa. Maana ndani yake anaona hakuna mamlaka. Ni Roho wa Mungu anakupatia ujasiri. Bwana asifiwe. The Holy Spirit. Nilipofika pale Tondia juzi, haleluya, nilifika pale maroho yalikuwa pale akatambua. Bwana asifiwe. Na yule mama akawa ameanguka pale, sijui kama nilieleza, niliwaambia ehe, amina, niliwapatia ushuhuda waliokuwa hapa jana. Bwana asifiwe. Wakaanguka. Anasema ya kwamba mbona umekuja kutesa wewe? Sema haya. Sasa huyu ni mtesa, hata namjua ni nani? Na watu wakaniambia kwamba haongei na wewe. Sema hapana, naongea na yeye, yule ni mchungaji. Haya, hata mtu naanza kumuona kwa mara ya kwanza, simjue. Mbona unatutesa sisi? Na ametoka ana hasira mpaka bwana huyo ameondoka na hasira. Bwana asifiwe. Asimjui mimi. Roho wa Bwana anakupatia ujasiri na anakupatia na mamlaka. Matendo ya Mitume 10:38, how God anointed Jesus. Mahali utakapoona anointing, jua ni Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Ukisikia upako tunazungumzia Roho wa Bwana. Halo? Yeye inakuwezesha mahali popote uingiapo, uendapo. You subdue, waitisha vitu. Luka 10:19. Luka 10:19. Ukianza pale 17 anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Haleluya. Tazama, na Yesu anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hata mapepo yanatutii. Hallelujah. But I love 18. I love 18. Ndio tulianzia 18. Akasema ya kwamba msifurahikie tu kwa sababu mapepo yanafanya nini? Yanawatii. Lakini furahieni kwamba jina yanafanya nini? Yameandikwa kwa kitabu cha uzima. Hiyo ni Mathayo, anathibitisha Mathayo 7:21. Haleluya. Sio kwamba mapepo yanatoka, ya kwamba ona watu wanagaragara. Bwana asifiwe. Wewe cha kwako hakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na ni Roho wa Mungu atakuwezesha katika hii safari mpendwa. Bwana asifiwe. Kutembea katika uungu wapendwa si rahisi. Halo? Kutembea katika utakatifu maisha si rahisi. Inahitaji neema. Haleluya.
Maana katika ulimwengu tulio tumejaa ulimwengu ambao umejaa maovu. Bwana asifiwe. Ni mahali ambapo kile ukigeuka hivi washindwa haya. Hata huyu ambaye alikuwa ndiye amesimama na mimi vizuri katika hofu amefanya haya. Basi kama huyu amefanya na yeye, pepo anasema basi si wewe nawe sasa hata umeshikilia nini? Bwana asifiwe. Ugeuka hivi kidogo wasikia hata yule ambaye alikuwa unajua huyo, mpaka wasema Bwana, huyu basi akianguka na mimi naanguka, na huyo naye ameanguka. Bwana asifiwe. Basi usaidizi wa Roho wa Bwana hakuna mtu aweze kusimama. Narudia. Basi usaidizi wa nani? Wa Roho wa Bwana hakuna aweze kusimama. Nani? Halo? Hebu nisaidie kuongea haya. Basi usaidizi wa Roho wa Mungu hakuna awezaye kusimama. Period. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Hakuna mtu awezaye kwa nguvu zake, hata ukawaza namna gani, haiwezekani. Na usiwahi kudanganywa na mtu kusema kwamba mimi I can, mimi naweza. Uongo. It is a Holy Spirit. Hallelujah. Ndiposa ukisikia vitu kama hivyo, ukisikia pale mtu anaanguka, kazi yako muombe. Hallelujah. Unasikia? Jina la Bwana libarikiwe. Nimewapatia amri. Isaya 55 1 na 3. Isaya samahani, Isaya 45 si 50, 45, 45, 45 verse 1 and 3. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Kama si usaidizi wa Roho wa Bwana, maandiko yanasema hata wafalme walitishwa. The Holy Spirit. Waingia mahali si kwa uweza wa kwako. Bwana asifiwe. Una tu watu wanakuheshimu, watu wa kila tajriba wanakuheshimu. Sio, lakini huyu ni mtu wa kawaida tu, lakini kilicho ndani yako ndicho kikuu. Bwana asifiwe. Twahitaji usaidizi wa Roho wa Bwana. Mwambie jirani, wahitaji usaidizi wa Roho wa Bwana. Gideoni alitoka katika kabila dogo, haleluya, maskini kabisa, asiyeweza, maskini hoyaye. Lakini Bwana alipomjia Gideoni ndiye akaokoa Israeli. Haleluya kabisa. Alipakwa mafuta, the Holy Spirit. Nikwambia kwamba ukisikia mafuta ni Roho wa Bwana, ili kukomboa Israeli kutoka katika mateso ya Wamidiani. Unaweza kusoma hiyo katika Waamuzi 6:14 hadi 16. Tusome kwa pamoja Waamuzi tunapomaliza. Waamuzi 6:14 hadi 16. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? 15. Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. I love this. Angalia. Ninaamini mimi ya kwamba Gideoni alikuwa amepewa mamlaka kama Samson. Sio kama hebu soma hapo. Hapo mwisho. Ni utawapiga Wamidiani kama nani?
Kama mtu mmoja.
As one person. Hallelujah. Mimi kwa fasiri naona kwamba huyu jamaa alikuwa na mamlaka tu kama Samson. Lakini kwa sababu ya hofu aliyokuwa nayo. Hallelujah. Mnajua mtu umeishi miaka yote na hofu, Wewe ni duni, ukijua ni mdogo. Sasa Mungu akikuita kwambia kwamba wewe ni shujaa, unaangalia shujaa kweli? Ukiangalia hali yako vile ilivyo, umaskini ulionao, bado na shaka. Gideoni yeye akaamua kwamba wacha achukue nini? Wanajeshi. Sema wacha niwaandae. Lakini Bwana alisema kama mtu mmoja, as one. Naamini ya kwamba Gideoni angejipatia utukufu, angempatia Mungu utukufu. Kama jamaa mmoja yani anaingia kwa Midiani wote. Haleluya. Kama jamaa mmoja twende wote, anamaliza wote. Haleluya. As one. Bwana angempatia hekima hiyo. Sasa hii tungekuwa tunasoma, ungeanza kusoma alipiga watu wengi kuliko Samsoni, tungesema ni nani? Gideoni. As one man. Sijui kama Mungu alikuwa amepanga mpate nguvu za mwili mpaka avunjane nao, sijui kama ni hekima gani, I don't know. But kitu ninachojua ni kwamba Roho wa Mungu akushukia, unatisha adui zako. Bwana akija juu yako unatisha, you subdue your enemies. Haleluya! Jioni ya leo naomba ya kwamba pana ubatizo mbichi wa Roho wa Bwana. Huyu Roho wa Bwana ndiye anayehuisha miili yetu. What he does ni kwamba he fertilize our mortal bodies. Ni kwamba mahali palipokufa anapoisha tena. Haleluya! Kwa hivyo naambiwa kwamba kiini kimekufa. Sasa anasema he fertilize our mortal. Mortal ni huu mwili. Bwana sifiwe. Huu mwili unaokufa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Roho wa Bwana akiwa ndani yako haistahili hata magonjwa yawe juu yako. Bwana, kazi ni gani? Kama he fertilize. Hebu tufungue Warumi 8. Warumi 8, nataka tumalize. Oh, hallelujah. Sharabahararia. Thank you, Lord Jesus. We give you glory, Lord. Warumi 8:11, kama uko hapo. Uko hapo? Tusome pamoja, moja mbili pamoja. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya! Na Yesu alisema ya kwamba siwaachi hivyo, ninaachia kwamba msaidizi huyo atakuja na atakaa ndani yenu. Kazi yake nilikwambia kwamba si kuongea kwa ndimi tu. He fertilize our mortal bodies. Haleluya! Kwa nini? Wewe ni hekalu la Roho wa Bwana. Na kama wewe ni hekalu la Roho wa Bwana, kwa nini hili hekalu liwe dhaifu? Haleluya! Yesu akasema ya kwamba juu ya mwamba huu nitajenga nini? Kanisa langu, na malango ya kuzimu haitalishinda. Ina maana ya kwamba sasa sisi, mimi na wewe tuliona na Kristo ni hekalu la nani? La Roho wa Bwana. Malango ya kuzimu haiwezi kutushinda. Why? We are carrying light. Tunabeba nuru. Mwambie jirani, tunabeba nuru. Na yoyote ambayo pepo anayafanya ni ya giza. Haleluya! Giza halikai mahali penye nuru unless umepatiana njia ya giza lile kuingia. Lakini unachokihitaji ni ufahamu. Mwambie jirani ufahamu. Mtajua kweli na kweli itaweka nini? Itaweka huru. Yohana 8:32. Nunua kweli na usiuze. Mithali 23:23. Ukweli ukishaununua kama huu, inakuwa nuru kwako na inakufungulia kuelewa kinachostahili kwa urithi wako na wangu. Bwana asifiwe. Leo Bwana, siku ya leo tujue ya kwamba msaidizi wetu amekuja. Mwambie jirani yako, msaidizi wako amekuja. Lazima uelewe ya kwamba msaidizi anaishi ndani yako. Amen. Sema na mimi, msaidizi wangu anaishi ndani yangu na atahuisha mwili wangu, atanisaidia kwa kila jambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu inua mkono wako wa kulia hivi, sema: Roho wa Bwana unijaze tena, unisaidie katika kila jambo nitekelezalo. Siwezi bila wewe. Ninakiri ya kwamba siwezi bila wewe. Unisaidie, huisha mwili wangu tena, nisaidie Katika utumishi wangu, nikamilishe huduma yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.